Bwana, kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrending au vikiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na hii story ambayo inamhusu Harmonize pamoja na ngoma yake ya Bakhresa. Inavyosemekana kuna vitu ambavyo ameviimba humo ndani. Sasa mimi nakuletea hapa tu kile ambacho ameweza kukiandika kupitia kwenye Insta story yake, afu utamalizana nacho kujua je, hichi kitu kinaenda wapi au ni kitu gani ambacho anakilenga msanii huyu wa Bongo Flava. Ameweza kuandika hivi: sifa ya Bakhresa ni mchapakazi, achagui biashara hadi tui la nazi, anaamini mafanikio ni hatua kama kupanda ngazi. Bakhresa hana huka ya kutembea na wafanyakazi. Wakati unashona makoti ya mitoko mbalimbali, Bakhresa ananunua maboti ukamlipe uvuke kwenda Zanzibar. Matajiri hawana time ya kuongea. Lini ushamsikia Bakhresa anazungumzia umbea? Bwana, hayo ndio maneno ya kwake Harmonize. Kama utakuwa umepita kwenye Insta story yake, ujumbe huo ameamua kuutupia hapo. Lakini ujumbe huu kama utakuwa umesikiliza vizuri wimbo wake wa Bakhresa ambao unasikilizwa kwa wingi zaidi, na ukiangalia kwenye platform mbalimbali unazidi kufanya vizuri, kwani mapokezi yake yamekuwa makubwa sana sana. Lakini wimbo huu bwana ulipangwa utoke tarehe 4, lakini ukasukumwa hadi tarehe 12, lakini mwisho wa siku ukatoka tarehe 11, na Diamond Platnumz na yeye alipanga kuachia tarehe 4 hivyo hivyo, na akaja kuachia tarehe 11 EP yake. So hapo kumekuwa na story nyingine ambazo zinaendelea kwenye mitandao za sitofahamu, je, hizi ngoma imekuwaje mpaka zimesukumwa hivi? Lakini wewe endelea kufuatilia, hakikisha kwamba unaingia kwa Harmonize unasikiliza mziki mzuri, lakini pia unaingia kwa Diamond Platnumz na unasikiliza mziki mzuri. Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe, comment pamoja na kulike. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Msasa kisasa zaidi.